Kufunguliwa kwa muhula huu, wanafunzi wengi wanaathirika na ukosefu wa maji katika kaunti ya Kajiado. Mwandishi wetu Nancy Kering ametembelea shule kadhaa katika kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zaidi ya 29 ambazo zinakabiliwa na makali ya njaa kutokana na ukame uliokithiri nchini. Mashirika ya serikali na si ya kiserikali yameingilia kati na kusaidia kusambaza vyakula na maji.
Tunashukuru Mungu juu saa hii maji tukiona imeshatoka tayari, inatusaidia sana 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 juu sasa sisi tuna community ina shida ya maji na watoto ina shida ya maji.
Tuko na wanafunzi lakini kuna shida ya maji, tuko na shida ya dormitory, laboratory. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kupata hawa wafadhili kuja kutusaidia.
Shule nyingi katika kaunti za maeneo kame pia zinakosa maji na hivyo kusababisha matokeo duni, huku wanafunzi wakipoteza wakati muhimu wa kujifunza kutafuta bidhaa hiyo ya dhamani. Faith Kenya Mission, shirika lisilo la kiserikali, limeanza kutoa maji safi kwa wanafunzi kwa kuchimba visima katika shule mbalimbali Kajiado. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa shirika hilo Faith Kio, usambazaji wa maji shuleni utasaidia wanafunzi kusalia darasani. Kio amesema kuwa shirika hili linalenga kujenga visima 1000 katika shule zilizo katika kaunti kame za Kajiado, Makueni, Turkana, Pokot Magharibi na Baringo. Shule ya sekondari ya Iltilal iliyoko Kajiado Kusini na shule ya msingi ya Mtito Andei iliyoko Makueni ni miongoni mwa baadhi ya shule ambazo tayari zimechimbiwa visima.
Hapo kitambo bado tunanunua maji, maji ambayo tunapata yanaletwa na baiskeli ama pikipiki takribani kilomita 7 kutoka hapa. Lakini tunashukuru kwa ajili ya shirika hili, maana ile gharama tulikuwa tunatumia kununulia maji, huu mradi ukiisha itatusaidia sana.
Tumesema asante sana kwa kupata haya maji katika hii area Mtito Andei, yatatusaidia na itakuwa manufaa sana kwa watoto wa shule na pia kwa jamii.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Iltilal Kilelo Nairesho alisisitiza matamshi ya Ngovi na kuongeza kuwa upatikanaji wa maji shuleni huongeza nafasi ya kufaulu kwa wanafunzi.
Kumekuwa na kiangazi sana, ng'ombe wamekufa. Sasa kuna watu hawana kitu. So nikipata hii maji nitafanya ukulima ya nitafute hela kidogo labda kwa shule, ama niongee na wazazi tulime kitu kama maharagwe, mboga, na hiyo itapunguza karo ya shule.
Nairesho alibainisha kuwa wanafunzi wengi hasa wavulana wameacha shule kutokana na ukame wa muda mrefu. Aidha, maji hayo pia yatasambazwa katika soko la Iltilal kwa manufaa ya wakaazi. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.